Wivu, kwa sababu hata siku moja hutakuwa mimi na hata siku moja sitakuwa wewe. Tuko wanadamu zaidi ya bilioni 8.6 katika dunia hii. Mungu akawaambia wana wa Israeli, msijiangaishe kuchukua huo mji, mtajisumbua, maana nimeshawapa. Mtu ambaye amepewa kitu na Mungu, mtu aliyepewa karama na Mungu, mtu aliyepewa kipawa na Mungu, mtu aliyepewa huduma na Mungu, mtu aliyepewa ujuzi na Mungu, nafuwe rafiki yake. Wivu sio mzuri. Mungu akamwambia wana wa Israeli, Mungu akamwambia wana wa Israeli, Kumbukumbu sura ile ya 2 mstari ule wa 9 inasema hivi, Bwana akamwambia, usiwasumbue wa Moabu, usiwasumbue wa Moabu, usiwasumbue wa Moabu, usimsumbue rafiki yako, usimsumbue yule mtu ambaye una wivu naye, usimsumbue. Mungu anawaambia wana wa Israeli, wala usishindane nao, wala usishindane nao katika mapigano, kwa kuwa sitakupa katika nchi yake uimiliki, kwa sababu Ari nimewapa wana wa Lutu kuimiliki. Kushindana na mtu Mungu amempa, amemkabidhi, amemwamini. Kama nilivyokwisha kuhubiri mesa zenye nyuma, kila mtu amebeba akili na uwezo na mamlaka. Kila mtu amebeba protection, yani ulinzi. Kila mtu amebeba akili ya Mungu, mawazo ya Mungu, mipango ya Mungu. Anasema usijisumbue wala usipigane naye, sitakupa. Hasara ya wivu. Mtu mwenye wivu hawezi kusonga mbele, maana ego yake iko blended, ameblunt. Mtu nafurahia mafanikio ya mwenzako, kama Mungu alivyosema, ukiwa mwaminifu wa mali ya mwingine ni rahisi kupata ya kwako. Usipokuwa mwaminifu wa mali ya mwingine si rahisi kupata ya kwako. Furahia, maana Mungu ndiye anayetugaia kwa neno hili. Usijisumbue na Wamoabu, wala usishindane nao, wala usipigane nao, maana sitakupa. We kila siku ni wivu tu. Mtu akibarikiwa unanuna. Mungu ni yule yule, koma, kasirika, nyanyua imani yako, mwambie Mungu, kwa nini mimi? Atakuonyesha. Ila wivu ukiwa nao Mungu akupi, anajua utaua wengi. Watu kaa hivyo hivyo.